Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Kibabii Boniface Mamai anahoji kuwa hatua hiyo itasaidia wanafunzi hao kuendeleza vyema masomo yao, na akisema walimu wanazidi kupata mafunzo na wamehusisha wazazi katika kufafanua mtaala huo.
Na vile vile tunajua ya kwamba watoto wetu wa grade 4 wako nyumbani, na tunatarajia ya kwamba tunapofungua mwezi wa 7 watajiunga pamoja na sisi na tutakuwa na shule nzima, na tayari tuko na mikakati ya kuhakikisha kwamba tunaendelea vizuri. Tumekutana na wazazi na tumewasihi watu wahakikishia kwamba kuna vifaa ambazo tunatakana tuwe nazo za kutosha, hasa pia kupambana na hali hii ya ugonjwa hii ya corona. Pia wazazi wako tayari kuunga sisi mkono tuhakikisha kwamba tuko na vifaa ya kutumia vizuri na watoto. Hapo naye kwa miundo misingi kama vyoo na madarasa, tunaona tunaanza kupata changamoto kidogo, kwa sababu idadi ya wanafunzi kwa shule inazidi kuongezeka. Kufikia mwaka wa 2019 wakati nililetwa hapa, watoto tulikuwa na wanafunzi 480, na kwa sasa tuko na zaidi ya watoto 750. Kwa hivyo tayari tunaanza kuona changamoto ya madarasa ya toshi,
Hata hivyo, amesema shule hiyo ina changamoto nyingi ikiwemo miundo msingi na wanahitaji msaada wa kuwasaidia kuboresha matokeo katika mtihani ya kitaifa na kukidhi idadi kubwa ya wanafunzi.
kwa sababu tunaweka watoto zaidi ya watoto 80 kwa darasa moja, na hiyo naona tayari inatuletea changamoto. Pia tuko na msukumo ya wazazi kutaka watoto wakue katika bweni, na hatuna bweni. Ingawa kama shule huwa tunawapatia nafasi ya kucheza kidogo wakati wa lessons za physical education, lakini ni vizuri kama wanaweza kutana na wengine vile wamekuwa wakifanya wakati ule, waweze kushindana kwa mbio, kwa mchezo ya mpira, volleyball, za kandanda. Lakini kwa vile sasa hawapati hiyo nafasi, naona ya kwamba inawaadhiri kabisa, kwa sababu hatuwezi kuboresha talanta hiyo kwa kiwango cha shule tu. Kwa hivyo tunashukuru kwa walimu wetu ambao wamepandishwa vyeo, ingawa imetuletea uhaba ya walimu, na tunasihi ofisi ya walimu waweze kutuangalia kama shule, kama inaweza kutupatia pia walimu ili tuendelee na mikakati yetu kuendelea kuboresha, kwa sababu mwaka ujao tuna lengo ya kufikisha alama ya 300 na zaidi.
Nera Zakata, HLC TV.